Rainfall in once in Tharaka Nithi. You find these are, they are not very the other side so that we can compare. You can see. Okay, now this is the probability the model runs to be 75 ground aquifers for the use of like area like Tharaka where they use.
That we must as a county set up what we call El Nino or Emergency Preparedness Coordination Team that is shared by between, it is co-shared by the county commissioner and the governor, so that we prepare ourselves as a county to respond to El Nino, which we are expecting to be with us in a few days. We are only anticipating because there is no one who is clever as God, and therefore there has been a weather forecast by the meteorological department that will have excess rains compared to other normal times. And therefore, as a team, we came together to ask ourselves how prepared we are. Here we have all the departments of the national government, starting with the security team, the Ministry of Education represented by County Director of Education. We have the Forest Department, we have Environment, we have all the agencies, including development partners. We have partners like Red Cross, NDMA is here, and all the departments of national, I mean county governments, that is health, agriculture, roads and infrastructure. So tumeongea na tukasema kwamba wakati wa msimu wa mvua hii inakuja. Sasa najaribu kuongea lugha ya wananchi kwa sababu ya wale redio za hapa chini. Kwa sababu ya msimu wa mvua kuna maneno mingi ambayo itaendelea. Kwanza kabisa, mvua huharibu mabarabara kwa wingi. Kwa hivyo tukauliza department zikuwe zimejitayarisha kuwa inafanya mipango ya kurepair barabara. KeRRA wako hapa represented by Engineer Muriuki, Wanagiti yuko hapa, na tumekubaliana kwamba tujipange vile barabara zikiharibika watakuwa na provide solution ya kushikanisha kwa haraka kutumia road marshals na department zingine za KeRRA ili tuhakikishe kwamba watu bado wanasonga. Tukasema tunatarajia miti mingi kuanguka wakati huo, kwa sababu kukinyesha hii ardhi inakuanga nyepesi kidogo, inakuwa soft, and therefore miti ingine kubwa inaanguka kwa barabara. Lazima tukue tuko rada, tuko tayari kwamba tunakata miti hiyo haraka haraka, na kwa hivyo wamejipanga vile watakuwa wanafanya hiyo kazi. Pia tumesema tuangalie na tu map out alternative routes kwa kila barabara, ili barabara ikifungika kukue tume map out na tuambia community alternative routes za kupitia wakati hiyo barabara inafunguliwa ama inaundwa. Katika mashinani huko tumesema kuna uwezekano kwamba mto zitafura kwa wingi. Unaweza pata mto ambaye pahali ya kunyeshi umepitia hapo dakika 5, 10 minutes later you come back, the river is swollen na kunyeshi. That is very common in our county because kunaweza nyesha up the mountain na hiyo maji inaenda up in a dry place where people are not expecting rivers. So tunaambia public wakuwe aware kwamba mito inaenda kufurika, na tumeuliza watu wetu wasijaribu kuvuka mito wakati imefurika. Hata kama uko na gari aina gani, unangoja mvua ina, I mean, mto inatulia, inapoa ndio uvuke. Pia tumesema leo tukiwa hii kamati kwamba tumepiga marufuku kuogelea kwa mito, swimming in rivers, katika Tharaka Nithi County, mito yetu yote wakati wa El Nino. There will be no swimming in rivers by our boys and girls to do that. Tumesema hata wale woga kuoga kwa mito wanunue karai saa hii. Unachota maji, unaingia chini ya mti, unaoga kama lazima uoge kwa mto. Unajua kuna watu wengine sana huacha maji kwa nyumba wanaenda kuoga kwa mto. Hatujakataa, ni mto yetu. Lakini chota maji na karai, hakuna kuingia kwa maji kwenda kuoga, kwa sababu hiyo inaweza tuletea madhara. Na sana sana vijana. Wakati wa El Nino kuna kuanga na chakula mingi, watoto wanakula, wanakuwa na energy, excited, environment mzuri, wanataka kuogelea. Tumesema Watu wakitaka kuogelea watafute swimming pools ambaye haziko kwa mto. Any moving river, no swimming. Even ponds ambaye zimejaa maji, kama ni earth dams ama hii zinapatikana naturally, hakuna kuogelea kwa hizo dams ambaye zimetengenezwa za kuchota maji ya kulisha ng'ombe zetu na maji ya kutumia nyumbani. Pia tumesema department yetu ya rescue and fire ikuwe repumped up, kujitayarisha, magari zihakikishwe ziko safi, equipment ambayo wanatumia, kwa sababu wakati huo kunaweza kuwa na incidents mingi za collapsing of pit latrines and other features that are done on the land, like maybe boreholes and wells. Those are part of infrastructure, na watu wakuwe careful, lakini in the event that waanguke ndani, there will be need for emergency kwa watu wetu wajitayarishe. Na pia tumesema our Department of Rescue establish contact na diving agencies ili tusije tukua natafuta divers wakati imetendeka. Badala yake tungependelea kukuwe kwamba tuko na divers na watu patikana haraka kwa emergency. Pia tumesema kuna uwezekano kukuwe na magonjwa mingi sana wakati hiyo wa msimu wa El Nino, kwa sababu ya maji ambayo itembei, kutakuwa na mosquitoes, kwa hiyo malaria itakuwa kwa wingi. Pia kunaweza kuwa na cholera kwa sababu ile maji inatoka na sewage imejazana na hizi septic tanks. Inawezekana kwamba maji ambayo inaenda kwa mito yetu wakati huo haitakuwa safi, and therefore tumeuliza watu wetu katika hiyo msimu, hata kama maji inakaa safi, tunauliza wachemshe maji, boil the water, ili sikuwe na issue ya cholera na other waterborne diseases ambaye zinatembea na maji. Tumeuliza pia wakati wa training wa CHVs wetu, tumesema CHPs wakuwe trained and retrained kudeal na emergency wakati wa El Nino. Hii information ndio tunaongea hapa, tuna expect ipelekwe huko na watu wa media na watu wa na CHVs na area managers na chiefs and assistant chiefs. Tumesema pia wafanyiwe hiyo refresher courses vile unaweza deal na hiyo maneno, na sana sana tumesema Ministry of Health iavail madawa za kutreat maji, tablets for treating water, na pia wafundishe watu wetu hiyo treatment ya maji itafanywa namna gani, na sana sana hiyo itafanywa na CHVs ili watu wetu wasikunywe maji ambayo ni mbaya. Tumesema katika mvumo huyu kutakuwa na uwezekano wa kuwa na nyoka nyingi sana, snakes in our environment, kwa sababu kwanza kuna maji mingi, kuna baridi saa ingine, na nyoka sana sana hukuja kwa nyumba ikitafuta warmth. Kwa hivyo kwanza wale watu wanaishi karibu na area ambayo zinaweza kuwa na nyoka wakuwa wanaangalia kwa nyumba zao vizuri, usiingie kwa kitanda kienyeji bila kuangalia kama uko na mgeni. Lakini haswa tumeuliza Ministry of Health yetu kiongozwa na Dr. Nduraku na Chief Officer ihakikishe kwamba kuna antivenom katika dispensary zote katika Tharaka Nithi, sana sana zile dispensary ziko areas that are prone to snakes. Na nimesikia kwamba si nyoka zote ambaye zinakuanga na sumu. Kwa hivyo kuna zile zinajulikana ziko na sumu sana according to wataalamu kama Dr. Nduraku. Kwa hivyo pia tumeulizia in case mtu aumwe na nyoka, ni vizuri ikiwezekana, kama hiyo nyoka imepatikana sana sana imeuawa, usiende hospitali kienyeji, beba hiyo nyoka, kwa sababu utapewa antivenom kulingana na ile nyoka imeuma wewe, hazikuangi the same. Ikiwezekana ibebwe, ikikosa we can describe it. Hiyo ni muhimu sana. Katika mashamba yetu tumeelezewa kwamba tuna expect floods and soil erosion, na Ministry ya Agriculture yetu imetupatia advice kwamba ni vizuri msimu huu wa mvua mingi kuavoid kulima na jembe, sana sana kulimia mimea yetu. We embrace what we call conservation agriculture, ile tunahakikisha kwamba we don't disturb our soils very much.
Sana sana wamesema ikiwezekana tutumie herbicides, na inaitwa herbicides.
Yes.
Ile ya kulima na dawa, unapiga dawa hizi weeds badala ya kulima na jembe ama panga, una disturb soil, alafu mvua ikikuja inabeba. Kutakuwa na soil erosion mingi, kutakuwa na prolonged mvua, na sana sana inaweza kuwa na post harvest losses. Kwa hivyo tumeuliza watu wetu, chakula ikikuwa tayari, badala ya kungojea mvua, tafuta njia ya kutoa, utumie artificial method ya drying. Sana sana kuna solar dryers na njia zingine mingi sana ziko traditionally za kuhakikisha tumekausha vitu, I mean, chakula zetu badala ya kungoja iharibike kwa shamba kwa sababu ya mvua mingi. Tumepeana onyo kwamba kuna pahali nyingi sana katika Tharaka Nithi ambayo iko prone to mudslides, na hii ingine inaitwa landslides. Kuna areas ambaye zinakaribia Nithi, haswa sana Mitheru pande ya juu na Muthambi pande ile ingine ya juu. Kuna area za Makuri, kuna area za Gitogoto na pahali ingine mingi ambaye watu wanaishi kwa steep hills, ambaye inajulikana kwamba mvua ikinyesha mingi ukata hata shamba kubwa inatembea. Hao watu tumesema wakuwe tayari na wakuwe na monitor. Tutawauliza ikifika wakati huo, kama mvua inaendelea kuwa tayari, lazima wakuwe tayari kuhamia pahali iko juu kidogo, ile tunaita higher grounds. Na tumeuliza department zetu zikuwe tayari to establish what we call rescue camps kwa mashule, kwa makanisa, ili watu kama hao wataenda pahali kuna temporary shelters. Red Cross wako hapa, tumesema we need to make provision ya tents na pia chakula, beddings na vitu zingine ambaye zinahusika na watu ambao wanaendanga kwa camps wakitoka nyumbani kwao wanaenda pahali ingine. Pia tumesema hii ndio wakati tunaenda kufanya mtihani katika Kenya mzima, na kwa sababu kuna mvua imaanishi mtihani haitafanywa. KCPE lazima itafanywa, KCSE itafanywa, na hiyo ingine inaitwa
KPSEA.
KPSEA, hiyo imesemekana mpaka zifanye hizo mtihani zote. And hivyo kwa tumejitayarisha, tumesema all four wheel drive vehicles that belongs to government, it does not matter who they belong to, including ya governor wa Tharaka Nithi, GVN 0013B, they must be availed to transport exams to any part of this county. No pupil should miss exams ati kwa sababu gari hazikupatikana ambaye zinaweza pita mito ile kubwa ama pahali njia imeharibika kwa sababu ya mtihani, mpaka zipatikane na mtu ifike hapo. Kwa hivyo tumeuliza wote, hata polisi wamekubaliana kwamba hao wengine wote wakipenda magari na kuwe bado kuna shortage, watapeana yao watembee mguu. Tumeuliza department ya health pia wajitayarishe kuleta nets from wherever they can be able to get mosquito nets. Nasikia ziko zile ziko available hazitoshi, lakini ziongezewe ili community zetu zikuwe zinapata malaria nets, na we are appealing to all the donors and well wishers ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kuprovide nets, watupatie nets ndio tuendelee. Tumesema hii mvua isipotee chini, lazima tujipange kupanda miti. Ministry of Environment na KFS Tharaka Nithi chapter wamesema tuko na target ya 13 million trees in 10 years, and this year tulikuwa supposed kupanda kama 1 point something, na ile miti iko available yote ambaye ni about 1 million ambaye haijawekwa chini. Tumesema iwekwe chini wakati wa mvua ili isipotee bure, anekibia mwenene otaga, ili isikuwe ni kazi ya bure. Hiyo mvua ikuje itubebee na tubaki na zero. So lazima tupande miti kwa wingi. Tumesema hii maneno yote tumeongea haiwezekani kama hakuna pesa.
And therefore tumeuliza department yetu ya finance inaongozwa na CEC wa finance Bwana Ireri, the County Assembly of Tharaka Nithi and the executive, they must cause a supplementary budget ambaye itatoa ile vitu yote ambayo tuhitaji. Tumesema tumepiga marufuku utembeaji holela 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 ya kwenda nje ya nchi, kutembea kwenda mikutano Mombasa, Kisumu, Naivasha na pahali ingine. Tumesema tupunguze maziwa ya chai na vitu ingine ambaye inatumia pesa mingi bure. Kama kuna ofisi inanunuanga maua, hiyo inaweza weka kando. Na kama kuna ofisi kila mtu anatumia gari yake ipunguzwe, they use pool cars so that the savings from all those non-essential services can be saved ili tukuwe na kitty to enhance El Nino. I'm also requesting the County Assembly of Tharaka Nithi to be able to do the same ili to save pesa ya ku deal na El Nino. Pia tumeuliza wajumbe wetu watatu ambao kuna CDF. Tunajua kuna kuanga na emergency kitty kwa CDF ambayo saa ingine huwa saa iko karibu kuisha. We have asked them to enhance their emergency kitty kwa sababu katika msimu huu pia kuna kuanga na upepo ambaye inaweza beba mijengo ya shule na ingine katika environment yetu ambayo ina fall under the privy of the members of parliament, ili wakuwe na sisi katika kudeal na hii maneno ya kupigana na ama kuwa tayari kwa El Nino. Ya mwisho, hii committee ama hii team ambayo tumetengeneza kudeal na El Nino ni extension ya ile the National El Nino Coordination Committee, which is coordinated from the office of the Deputy President, ambayo tulikuwa na mkutano Nairobi. Kuna pesa inaitwa Contingency Fund, which is a national kitty. El Nino will not take place in Nairobi. El Nino will take place in Kenya. It will take place in the counties. So we are asking the National Contingency Fund kitty to be shared out with the counties, whether it's through the county government or through the county commissioner, but we expect the money to flow to us so that we can be able to deal with the emergency in this level. We know that the national government, through that contingency fund, has money for dealing with El Nino. Sisi tumesema hatutaki kurudia makosa ya COVID wakati tulinunua vitu mingi in anticipation. Sisi tunataka pesa ikae tayari for responding to emergency. Hatutanunua vitu ika respond. We shall not buy blankets and food for waiting for people to be moved, because if in case they're not moved, that goes to waste. Lakini tumesema our stockist, maduka ambaye zinaweka blanketi, inaweka chakula, inaweka hizo vitu zote, lazima wakuwe tayari na hizo vitu kwa maduka, because we can buy anytime. Ile tunataka ni pesa ikuwe tayari ili hizo vitu zikitendeka tufanye. Hatutaki kufanya kama El Nino, I mean kama COVID, ambapo tulinunua vitu ambaye siku hizi ni nafikiria ni tunafaa kupeleka museum the artifacts. Vitu kama ile kitu iko pale hospitali ya Chuka Hospital ambayo tulinunua ya kutest COVID, unaingia ndani, unatoa mikono nje, alafu unatoa vitu kwa pua. Lakini kama kuna mtu ako na haja nayo tunaweza muuzia akaweke kuku, at least inaweza saidia kidogo isikuwe total waste. Na pia kuna shield, face shield na zingine mingi ambaye zilitoka wakati wa COVID. That is why KEMSA is suffering. Kwa hivyo this time tumesema we will keep the money, we will keep the trained teams and wait for the emergency, and the teams must be on top notch in terms of training. Najua nilisema ya mwisho, lakini ni vizuri niseme kwamba tumeuliza Dr. Nduraku and his team kwamba wakati wa El Nino it is becomes very difficult to move drugs, and therefore kama wananunuanga drugs kiasi hii saa hii, they must double or triple, wakuwe na stock ya 3 months or 4 months, kwa sababu hatutaki wakati wa El Nino ndio tunaenda KEMSA kutafuta madawa. Tunataka madawa ikuwe kwa dispensary, kama kutakuwa na emergency itumike.
Kwa nini dawa? Kwa sababu dawa hata El Nino ikiisha bado itatumika. Ndio tumesema hiyo ni kitu ambayo we cannot risk kwa sababu ya hiyo. Na hiyo yote tumesema hii kamati tumetengeneza leo ni mwanzo. There will be another meeting next week on Monday to deliberate on how prepared we are compared to what we have proposed. Na pia kuendelea mbele, there will be sub teams in the sub counties that are going to be trained to deal with that emergency situation. We feel as Tharaka Nithi County, we are ready, we are prepared. It's just a matter of waiting, but our people should feel safe. But tuulize watu wetu wa media, tafadhali tusaidieni na kuelezea watu wakati El Nino itaanza, hiyo maneno yote tumesema, kwa sababu tuwezi fikia mtu kila mtu pahali yuko. Hivyo nyinyi tutafikisha ujumbe wa kusema kwamba El Nino itakuja na hii madhara, na hivi ndio tumesema tusaidiane ili community yetu ikue safi ama ikue iko safe after El Nino.
Kwa majina naitwa Machira Gathungu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Maara. Niko hapa kwa niaba yangu na pia kwa niaba ya County Commissioner ambaye ako engaged elsewhere. Kama vile Mheshimiwa Governor amesema, tuko hapa tukiwa kamati ya county ambayo inasimamia matayarisho kwa venye tutashughulikia mvua ya El Nino ambayo imetangazwa itakuwa inakuja hivi karibuni. This committee comprises of the national and the county government. I want to be on record to say that management of disaster is a shared function. That's why you see we, the national government, the county government, we are working closely. What we want to assure the people of Tharaka Nithi is that both the national government and the county government are prepared to respond to the emergencies associated with the imminent El Nino. What we would want to urge the people is that we need also for them to collaborate with us, because we'll be sharing information with them, and we'll also be responding. If they don't work closely with us, then we may not be effective. Like we are to tell the people to move to safer grounds, it is upon them to see it, it is light for them to do so. We will mobilize all the resources that are required to respond. All other sectors will be involved, including health, water, infrastructure, environment, education. We are preparing for everything. And we, as we say, we are not saying that we have a finality in terms of El Nino itakuwa na itafanya madhara haya, si ndio? But we say we hope for the best, but then we prepare for the worst. So what we are saying is that we are prepared and we'll continue to amend our plans as the situation also unfold. However, we want to give people hope and assure them that the government from where we sit will work round the clock to ensure that should there be El Nino, we'll have minimal disruptions. And if they are there, we should be able to respond to them effectively to ensure that our people continue to have as normal life as possible. Thank you.
Mwangaza. Oh, sorry. Baite?